Mungu afanyiwe. Hata haangalii yale ambayo ameshafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wakati mwingi tukifanyiwa mambo huwa tunaona ni kama ni haki yetu. Mimi namtolea Mungu fungu la 10, ninaenda kwa ibada, ninahusika katika huduma zake zote. Kwa hivyo ni haki yangu kama mwanawe kunifanyia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunakosea. Si haki yako wewe kufanyia vile Mungu anakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema yake. Na unafaa utambue hilo kila wakati. Lakini hatuanzi sisi. Hata kwenye Biblia tunaona wakati wa Yesu kulikuwa na wale wakoma 10. Wakati walipokuwa wanataka msaada walienda wote 10, wakamlilia Bwana. Oh Bwana turehemu, mwana wa Daudi. Tuko na magonjwa haya, tuondolee. Akaambiwa basi nendeni mbele ya makuhani wenu mkajionyeshe. Na walipokuwa wanaenda wakajikuta wametakasika, wamepona. Mmoja pekee kati ya wale 10 ndio alirudi kumwambia Yesu, nakushukuru mwalimu, nakushukuru Bwana kwa kuwa hakika umeniponya gonjwa hili. Na yeye huyo aliyerudi hakuwa Myahudi, alikuwa ni Msamaria. Yaani kwa kifupi tunaweza sema huyo aliyerudi hakuwa Mkristo, alikuwa mtaifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha kuwa sisi Wakristo wakati mwingi hata Mungu akifanya tunaona kiko sawa, ni haki yetu atufanyie. Akafanyia tena kina nani? Sisi ndio tunamwabudu katika hali ya kweli. Hao wengine wafanyiwe kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaenda makosa. Nataka mwaka huu kuwe na shughuli kama hizi nyingi, si kwenye kanisa peke yake, lakini hata katika maboma yenu. Useme ninaliita kanisa kuja kushukuru kwa yale ambayo Mungu amenifanyia mwaka huu. Siku mbili za kesha hapa kwangu kushukuru. Si hati, si nadhiri, wala kitu wani, ni shukrani tu. Wala si kifo. Kuna nekale dukuduku wa mtumia mbao, na mtumia mbao unashukuru. Ukala umoyo nonende watu. Lamuka bibi lamuka. Lamuka. Vyombo vizima vyenye kime na gomba maana sauti na hewa ni Mulungu. Mato shombo kala vibabo kinga sina sauti kala vina siki kabisa siki kala fana. Ambi gomba mingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo ile kitu iko nasema muwe na mioyo ya kushukuru. Shukurani ni tofauti na kuwa na moyo wa kushukuru. Kuwa na moyo wa kushukuru ni ile kuwa uko tu unashukuru kwenye moyo lakini hakuna kitendo. Shukrani ambayo inapendeza Mungu ni ile unashukuru katika moyo na wewe mwenyewe pia unafanya na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ingieni kwenye nyumba yangu na moyo wa kushukuru na nyimbo. Kwa hivyo kuna pia kufanya katika kushukuru. Siku we. Pengine kunaona gomba na kushukuru mimi kwa Mungu unaona yeye Mungu. Ndio kutinze ndio akone. Kwa ndani ya Mungu unaona moyo wangu namshukuru. Mungu anasema iwe kwenye moyo na iwe katika pia na matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali tunatarajia ni iwe katika shughuli nyingi za kushukuru. Si bishop nzo nekana yuyu mwanangu yuyu, atazuka yuyu paka maana so nyingi. Hivi naanza kukali na kushukuru kala vivi mizi ya siku nzima baba paka mama zangu nimevita vidugume mbiwa za hubiri namshukuru Mulungu tu mimi. Uzinendera manji. Alikwe Yesu.
Amina.
Na wacha niwaambie, shukurani ni mzigo. Wazungu wanasema shukurani ni mzigo ambao watu wengi hawataki kulipa. Wala ni shukurani ni mzigo ambao watu wengi hawataki kulipa. Lakini katika kushukuru kuna mambo mengi ambayo yana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na watu wengi wako na hiyo hali ya ugumu. Kati ya 10 mmoja tu alirudi peke yake. Tena huyo aliyerudi alikuwa ni mtu ambaye hata hana ubari na Yesu Kristo. Ambaye alikuwa ni Msamaria. Ndio wakati mwingine inasemekana kuwa katika wale mataifa wengine wako na shukrani za kushukuru sisi wa Kristo. Alikwe Yesu.
Amina.
Pindi kala mama uko na mzimu na mbwa hati ndo mbuzi wao anashukuru. Mbuzi tu tindwa tunasamba kwenda inike inafa inagoteka. Sisi tindwa tu watu wanashukuru. Zingine visho. Wewe alikuwa akifanya hivi. Lakini siku hizi hiyo mbuzi ni tsinze. Mimi ndio sukuma ino napata 7,000. Waacha sukulio. Bwana Yesu asifiwe. Tugeuke. Katika kumshukuru Mungu kuna mambo ambayo Mungu anazidi kutufungulia. Wacha tusome katika Biblia.
Somea hapo katika Zaburi 100 mstari wa 4. Zaburi 100 mstari wa 4.
Nitasoma, inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Endelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika nyumba yake, tumshukuru Bwana. Tuingie katika nyumba yake na kuimba na kusifu. Na tumshukuru Bwana kwa kuwa rehema zake na fadhili zake ni za milele, vizazi hata vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivi leo ni ibada ya kushukuru, kucheza kwingi, kumuhimidi, kuhimidi jina lake na kusherehekea kwa sababu alitenda mambo mengi. Ijapokuwa hii ni repeat. Our God is a God of second chance. Mungu si kama mwanadamu, unaweza kosea lakini akakupatia nafasi ya pili, hata pia ya tatu. Huwa Mungu anafanya. Mambo haya yalikuwa ni yafanywe mwaka uliopita, lakini tukaja tukayafanya hapa, kukawa kuna low turnout. Watu wachache wakasimama na hiyo huduma, wengi hawakushughulika. Sababu ilikuwa ni kushukuru. Na mwanadamu kama kawaida yake, kati ya 10 mmoja ndio anashukuru. Tulipata mmoja wakati huu. Lakini leo tumempendeza, kumekuwa na 100 kwa 100. Pigieni makofi. Hakuna shukrani nzuri kama hii. Hakuna ibada nzuri kama ya kushukuru. Sasa basi ingieni katika nyumba yangu na shangwe, na muwe pia na kusifu kwingi, kwa kuwa Baba fadhili zake ni za milele na vinakaa vizazi hata vizazi. Unaweza kuwa unasema nishukuru nini, huo mwaka uliopita ulinipeleka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulikupeleka vibaya, lakini leo uko hapa. Haleluya. Si basi umshukuru kwa kuwa uko mzima. Hayo mengine ulikuwa unataka pengine hukupata, lakini si uzima uko nao. Na wamejikenda wanasema, unasema nini? Uzima ni tajiri. Kwa hivyo wewe ni tajiri madamu uko, basi mshukuru Mungu kwa hilo. Nimshukuruje Mungu? Mimi nilikuwa na mapigo makali mwaka uliopita. Wacha nikutie moyo nikwambie kuwa yote yanatendeka kwa wema kwa watu wa Mungu. Na huwa Bwana anafanya vile ili kukuimarisha, si kukumaliza. Kama ni wa kukumaliza, basi leo usingekuwa mahali hapo kusikia neno hili. Alikupitisha katika hali hizo ili akuimarishe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata katika zile hali ambazo ulipitia, basi ziwe nzuri, basi ziwe mbaya kwako wewe, zilitendeka kwa wema, na mshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipitishwa kivumbi, mambo magumu yalipitia Ayubu. Lakini Biblia inasema hivi, katika hayo yote Ayubu hakumwazia Mungu upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukaa mahali akaanza kulaumu, akaanza kukashifu. Hata bibi yake alifika mahali akamwambia, sumulani basi ufe huyu Mungu wako. Akamwambia, mbona unaongea kama mwanamke wa pumbavu? Na vile Ayubu alikuwa bado anamshukuru Mungu na anampa Mungu sifa zake kwa wakati wote, jambo lile lilimgusa na Mungu. Kwa hivyo kama hujapitia yale Ayubu alipitia, je, una sababu ya kutosha ya kumshukuru Mungu mwaka huu? Hauna. Kunaye ambaye afewa naye hano? Kunaye ambaye alipoteza mali zake zote hapa? Kunaye ambaye aligongwa na vidonda mpaka mwili akawa haonekani hapa? Mbona kuna ugumu wa kushukuru? Na kama Ayubu hayo yote alimpitia mpaka bibi yake akamgeuka, na bado Biblia inasema kuwa hakumwazia Mungu upumbavu wala kumkosea Mungu kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujafikishwa hapo, basi ni nini ambacho kitakuzuia usimshukuru Mungu? Mungu hakika ametenda na ametenda makubwa katika maisha yetu, mimi nikiwa ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukasome katika Biblia kuwa yote yanatendeka kwa wema, na katika yote tukamshukuru Mungu kwa sababu huwa anatuwazia mema. Somea katika Wathesalonike wa 5. First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza mstari wa mlango wa 5 mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18.
Nasoma. Nasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anasema nini? Tuwe watu wa kushukuru kwa kila jambo. Ni mambo mema yametendeka kwako, nasema Baba nakushukuru. Ni mambo ambayo hayajakuwa mema sana kwako, unasema pia Baba nakushukuru. Kwa sababu hayo yote yanatendeka kwa wema na ni mpango wake Mungu kupitia hayo kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi najua kama mambo mema yametokea, kufanya sherehe, mtoto wangu amemaliza university vizuri na amepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Una kila sababu ya kushukuru. Haleluya. Mtoto wangu ameoa ama ameozwa vizuri, amenivisha heshima. Wakwe wamekuja na tumefanya sherehe nzuri na wanaendelea vema. Mungu nakushukuru. Njoni jameni, tule tule na tunywe. Ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini vinawezekana kumshukuru Mungu kama wewe mwenyewe umeenda kwa daktari na amekwambia, naona ndugu, hii ni chanzo cha kansa. Hii hali yako, huu ndio mwanzo wa kansa vile unakuwa. Unaweza kumshukuru Mungu katika hilo kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni ngumu. Niwe Mulungu, we Mulungu, toka niwe kila dude ino ino. Kila kitu nakuhendewa ndakuwa ni lawama. Mungu anasema hata katika hilo pia nani ushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ona redima ho. Kwa tukenda hospitali tukenda mbwa unaanzwa ni kansa. Unaweza kweli kumshukuru Mungu? Mwanzo ni lawama. Na sasa bishop naye alikuwa ndio nabii, anasema wagonjwa sasa sehemu yetu, na nikacheza hiyo siku nikashangaa na hivi sasa yamekuwa haya. Watu wote bishop mwanzo unaolongoka mawe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikwambie, Mungu anataka ushukuru hata katika hilo. Haleluya. Umeng'ang'ana, umekusanya, umetengeneza mali zako na umezitolea fungu la 10 kamili. Lakini mtu ametoka huko na wizi wake amekuja amekufungia ile nzao yako ambayo unaiamini, ya ambayo kwenye laini, uzifunga na kwenda nayo na uzitakula na ipenda je. Hapo na sababu nzuri kweli ya kumshukuru Mungu. Ni lawama. Wewe Mulungu zinakula kama malimbuko kamili. Mbona umeruhusu ng'ombe yangu ambayo nimeamini kwa kutia jembe imekuja kufungwa na yeye? Mungu anakuambia hata katika hilo pia nayo. Ayubu katika yote hakumwazia Mungu mbao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo huu Kristo si rahisi. Wewe alikwambia kwa Kristo ni rahisi, alikudanganya. Anasema kuwa mshukuru katika hali zote, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huu mwaka wosi uwe nigeukia gosini, lakini umusima. Lakini sambe okushukuru kwa kwenda sukuma to vivi. Bishop Putine uzo vivi. Ndio ni hivi you know. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuwe na wepesi wa kushukuru, hasa kama Mungu ametutendea makubwa, ametulinda, ametuhifadhi, ametupigania. Mimi namshukuru Mungu sana, hasa kuwa mwaka uliopita 2024 hatujakuwa na mgonjwa wala kuzika Bwana Victor.
Amina.
Yule mwana Victor ambaye anajua amedumu kabisa mpaka tumejua ni mwana Victor full, ambaye amegonjeka ama amekuwa na hali mpaka amekufa, hatuja 2024. Ninasema na ashukuriwe Mungu. Kuna huduma nyingi ambazo zimezika, hata wengine wa ghafla, lakini sisi Mungu kwa rehema zake.
Mwaka jana tukiwa mzima tukaambiwa pasta amekupata ajali sehemu sijui zamani amekufa sijui watu 10. Ilikuwa ni pasta.
Haya.
Kwa hivyo mimi mwaka jana nilipoteza.
Kwa hivyo mimi tunakuwa na mapigo. Itabidi tuiombee bishop. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tuna kila sababu ya kushukuru jamani. Mambo yetu mengi yameenda vile ambavyo tulikuwa tunataka.
Tuliomba hivyo ndivyo Mungu alitufanyia. Japokuwa hata hayajamalizika ama haijamalizika pale tunataka, lakini pale ambapo tulianzia sipo ambapo tuko sahihi tumesonga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi huwa tunataka Mungu akamilishe tena shindilie. Tunasema amefanya kweli. Lakini acha nikwambie, hata Mungu mwenyewe alipokuwa anatengeneza hii dunia alitengeneza kwa nini? Kwa siku 7. Na kila siku alimaliza, alisema nini? Ni vema. Hata usome kwa Biblia utapata hivyo. Hiyo siku aliyomaliza kufanya mpaka ikaishafika ile siku, aliangalia Mungu akasema ni vema. Yaani alikuwa anasema nashukuru jamani, nimeweza kufika hapa. Wewe unataka kufika siku ya 7 ndio useme ni vema. Vikamilishwe ndio shukuru. Lakini pale walipoanzia hauko hapo. Japokuwa hujafika kule ambapo unatakana uende, lakini sasa umepiga hatua. Mshukuru Mungu hata kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kumshukuru Mungu ndio huna mkalata. Nasikia pia kwamba kukalata pia ni hiyo, nilisikia hivyo niliambiwa kukalata. Ndio tunamharakisha. Katika kushukuru ndio tunaharakisha Mungu afanye yale mambo yetu. Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya sasa sikiwezesha jinsi ya kushukuru.
Nina sambusa. Sasa ng'ombe.
Lakini hata wale watu wa kitambo pia katika kule tulitoka zile mila zetu walikuwa wakishukuru jamii, lakini katika njia zao. Sababu ulikuwa unakuta wale wakawa wao waliokufa mahanga kusinga ipa Disemba. Na adza tu apige nyama na wawe siku tahu. Kana nashukuru. Wakamanya Mulungu. Kama nashukuru, japo kamanya Mulungu. Lakini siku ile sita kama ngagenya. Nikamahaba. Anakakuna. Tungo ngai. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, tuwe watu wa kushukuru. Ni mengi wa Mungu anatufanyia katika pite pite zetu. Jana tulikuwa naona kwenye habari kuwa kuna watoto wanafunzi wanne wamekufa wa Dr. Agri. Dr. Agri, watoto wanne wamekufa jana na wengine kujeruhiwa. Walikufa watu 6, lakini wanne walikuwa ni wanafunzi wa Dr. Agri. Josa hapo, wale ambao wanajua sehemu za Taita. Matatu walikuwa wameenda kubebwa nayo, ligo ile posa tairi ikabingirika, na pale ambao wanajua Josa pale pale hivi vile iko. Walikufa 6 hapo, wanne wakiwa ni watoto wa shule. Dr. Agri. Na wengi kujeruhiwa. Mtu afuka kama unafungwa lwahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe shukuru Mungu, umetembea umeenda sehemu mbali. Kama mwaka huu Bishop ameenda mpaka Busia na akarudi hapa salama salmini. Unalala mpaka unaamka hivi unakemea, kumbe hata gari iko sawa.
Unaishi kwa gari bako nasiona kwa kama ni nyumba.
Kama ni nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi Amerika helikopta ikagongana na ndege ya abiria, watu 67 wakafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunafanya shughuli zetu, wenye kwenda Mombasa wanaenda, wenye kwenda mashughuli zao na mabodaboda wanafanya. Mwaka umefikia hapa, tunasema asante Bwana. Amen. Si eti sisi ni watakatifu, lakini kwa rehema zake Bwana, na tunazitambua hizo. Baba, ni wewe umetuwezesha.
Amen.
Si eti tumekuwa waangalifu ama tuko watakatifu sana tunaostahili. Ni rehema za Bwana Mungu, tunakushukuru. Kuna wengi ambao wameanza katika hali ya kawaida tu. Mtu anachemua chemua, maana anasikia kifua kinamuuma, anaenda anaangaliwa, anaambiwa hata maini yame ama pafu zimeisha. Na anakufa kweli. Mpaka unashindwa. Kwa juzi nilimuona yuko sawa. Ambao basi alienda tu kupimwa, ambiwa utumbo wote umeoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alianza tu kuumwa na tumbo tu. Lakini sisi tunashukuru. Ni sawa tumeshikwa na magonjwa, lakini katika hayo yote Mungu ametuponya.
Amen.
Haleluya. Tuna kila sababu ya mipango yetu mingi japokuwa haijakamilika, lakini inaendelea. Hata hapa tuna mradi wa kisima pale. Tunamshukuru Mungu pale ambapo umefika. Hayajatoboka, lakini si pale ambapo tulianzia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mungu akasema kuwa Mwaka huu wa 2024 mwisho muingie Mtunga. Safari ya Mtunga ilikuwa ngumu, lakini Mungu alituwezesha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo yalitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukaona ukahesabu katika maisha yako wewe mwenyewe ukijiita mkutano, kutoka hiyo 2024 yote mpaka kufika wakati huu, yale ambayo Mungu amekushindia. Shetani amewaza mabaya, lakini mpango wa shetani haukuweza kukamilika, wa Mungu ndio ulikamilika katika maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu hata kwa wale watu ambao aliwaondosha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaondoshwa katika maisha yako kwa sababu wale wangelekuletea madhara ama wangekuunganisha na uhusiano wako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuta mtu ambaye ulikuwa umemuenzi, mtu ambaye ulikuwa mnabebana vizuri, lakini all of a sudden amekuwa sasa ni kama hata achukui simu zako, hayuko tena ule karibu. Sasa unalaumu, unasema kwani nilimkosa nini? Wewe Mungu na huyu ndiye alikuwa pengine tunasaidiana hapa na hapa, mbona sasa hii amekuwa distant? Kumbe Mungu anajua kuwa huko mbele kuna mambo yatakuja kuharibika kupitia yeye. Akakupitia huyo Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu pia kwa wale ambao amewaleta karibu katika maisha yako. Wengine amewaleta karibu ili wakusongeze katika hatima yako. Wengine wameletwa karibu ili wakupige vita. Wengine wameletwa karibu ili waenuke wawe ndio watumishi wako. Ili ukimkosea Mungu anainuliwa yeye anakutandika. Ndio mshukuru Mungu hata kwa hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa pale ambapo unaishi uko sawa, lakini saa hii kuna mzee alikuja kanunua shamba karibu na pale, na huyu mzee ni mchawi. Haleluya. Mbona sasa mwevi? Ni sawa kabisa hivyo. Hata katika Biblia Wanaisraeli waliomba sana Mungu atoe zile kabila zote, lakini Mungu akazibakisha. The good favor, akazibakisha makusudi ili Wanaisraeli wakimkosea Mungu anawainua wale wanawapiga, wanamrejelea Mungu. Kwa hivyo Mungu ni mtu ambaye kuna maji ya kufinya na kucheka. Kwa hivyo hata yale ambayo amekuletea, shukuru Mungu kwa hayo.
Amen.
Sababu bila huyo adui wako kwa karibu, wewe ungekuwa mtu ambaye husikii mbele za baba yako.
Amina.
Kwa hivyo una kila sababu ya kushukuru Mungu. Kwa madzo, kwa mabaya, sababu gosini tako mabaya ni madzo vivyo kweli. Si vivyo? Kauli ya Mkristo ni hiyo. Kakuna baya kwa Mkristo wala idzo. Hata kama baya Mulungu na ambazo ndagagaluza kakale madzo. Kwa hivyo kwa Mkristo hakuna loss. Either way, wewe uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akapangiwa mabaya na ndugu zake, lakini mwisho sawa mabaya aligeuza akawa baraka. Kwa hivyo hata wewe usihofu. Oni ni wakati na jirani ambaye hanipendi. Nina ndugu yangu ambaye kila wakati ananiwazia mabaya. Oh, nani wa kwetu hanipendi. Oh, jina nataka kunitoa kafara. Yote yanatendeka kwa wema. Lakini kama unamwamini Mungu, hayo mabaya yote atayakusanya na yatakuwa baraka kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo wa kushukuru jamani. Huyu msichana ulikuja lini mama? Last year, mwezi wa gani? June. Sijakuona mimi. Lakini uko salama. Mshukuru Mungu kwa hilo. Wenzako wanaenda huko wanarudi kwenye kofi. Unajua mambo shida ambazo mnapata kwa Waarabuni mnazijua. Waarabu kule wanashuka mtu mweusi, huyo ni nyani. Taka taka kabisa, si binadamu. Usidanganye useme ati kwenda huko muenda huko. Kama umeenda huko na ukarudi salama, shukuru Mungu mtangaze.
Amen.
Ni sawa? Sijui ulikuja kivipi, lakini kile ulikuja hata kama ulikuja kamshukuru Mungu, mtolee Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu ametutendea jameni, ijapokuwa hayaonekani hivi, lakini Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amefanya.
Na pia namshukuru Mungu hata kwa yale ambayo hajatenda kwangu. Kama zile ajali ambazo zilikuwa zimepangwa zikuwe kwangu, Mungu hajazitenda, hajaziruhusu zikatendeka. Kwa hivyo namshukuru hata kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kafara ambayo ilikuwa niitendeke kwangu, Mungu akaikemea, haikutendeka, namshukuru kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lingine ambalo nataka kuongezea ni kwamba msifanye shukrani ikiwa tu ni kanuni ya Kikristo. Eti ya hiyo ni ada ya Wakristo kuwa na wakati na kutenga sehemu ya kushukuru. Hiyo ndio ada yao. Nendo kaifanye hii iwe ni tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iwe ni tabia yako wewe kushukuru. Na Mungu anasema kuwa kwa yule mtu ambaye ana moyo na tabia ya kushukuru, kwangu huwa niko karibu naye sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isiwe tu ni kanuni ama utaratibu wa Kikristo kuwa katika mwaka mimi basi atakana nishukuru. Ifanye iwe tabia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile saa hii tunajua kuwa tukisikia Archbishop Margaret ni nini? Vunja bomoa. Hiyo ndio tabia ya. Na tukitaja Archbishop Margaret, ni huyo wa vunja bomoa wewe. Hiyo ndio tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaja Mzee Zecha tunasema Mzee Zecha ni yule headmaster wa kitambo. Sababu hiyo ndio anajulikana nayo. Sasa wewe julikana kuwa ukitaja hivi fulani fulani Eliza Mwangala, ni yule mama wa kushukuru. Ujulikane hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani iwe sasa iwe sehemu yako ambayo hata watu wanakutambua nayo. Kama vile Ayubu alikuwa anasemekana kuwa alikuwa mnyofu. Nilikuwa ukiuliza mambo ya Ayubu kwanza, Mungu ambayo ilikuwa imetangulia kwa Ayubu, ilikuwa Ayubu alikuwa ni mnyofu mbele za Mungu na alikuwa pia tajiri sehemu hiyo, hakuwa tajiri mwingine. Kwa unyofu ulipita mbele, alafu utajiri ukaja nyuma. Basi hata sisi pia tunaomba kuwa hapa kama ni Bishop Margaret akitajwa, ni yule mama vunja bomoa, tena mama wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha iwe hivyo kwa watu wote wa Kristo. Ni wakanisa mahali Yesu vitu ya migantwani vunja bomoa na uvuna kuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine wanasema kwani pale kuna Mungu ni kucheza kwingi tu. Wacha kajulikane kuwa ni lile kanisa ambao liko na Mungu. Linakemea pepo na pia ni watu wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shukrani isiwe tu ni utaratibu wa Kikristo ambao tunaofanya once in a year, lakini iwe ni tabia yetu. Hivyo ndivyo tulivyo, ni watu wa kushukuru katika mioyo na hata katika matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tuko sawa. Kushukurani iko na nguvu ya kuvunja vunja ngome na kubadilisha anga za kiroho kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mambo yalingechukua miaka kama 5, ukienda mbele za Mungu, kwa sababu hata kwa amekutendea kitu kidogo, lakini uende pale na moyo wa kushukuru na ukamtolee sadaka zako za shukrani, inasemekana kuwa huwa inavuta, inamharakisha Mungu, inageuza anga yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inageuza. Sababu yule aliyerudi hakuwa tofauti, alikuwa tofauti sana wale 9 ambao hawakurudi kumshukuru Mungu Yesu. Wale 9 walipona, lakini huyo alirudi hakubaki hata na alama kabisa. Alikombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakubaki na alama zozote za ukoma. Lakini wale 9 walipona kweli, lakini kwa mtu akiangalia asema na yupi bambani ukoma yuyu? Wapi bambani ni mahana yuyu. Maana mna mikono gabura na magulu gabu. Lakini yule aliyerudi kushukuru aliregeshwa kama vile alivyokuwa ameumbwa hapo awali na Mungu wake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kupitia kushukuru Mungu anageuza anga yako ya kiroho. Kuna mambo ambayo Mungu anayatenda kwa haraka na wepesi kwa sababu ya moyo wako wa kushukuru na matendo yako ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwaambie, Madamu mmetii katika hali ngumu. Ya kwanza ikafanyika, Mungu hakupendezwa. Lakini hii mmeng'ang'ana katika hali zote. Mpaka generator iko mahali pale, lakini imejaa mafuta yenu
Mpaka imebakia karibu lita 4.
mpaka imebakia. Wacha Mungu akapate kukumbana na hali zenu za kiroho. Kuna mambo ambayo yamekwama, Mungu aingilie kati, angalie.
Yes.
Na si kila kitu kitafanyika sababu ya maombi. Mambo mengine yatafunguka kwa sababu ya kushukuru. Mpate kujua kuwa hata shukurani ni nguzo moja na ufunguo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, hasa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somea hapo Zaburi 33. Zaburi 33 mstari wa 2. Zaburi 33 mstari wa 2.
Tasoma, inasema, shukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukurani ina kuimba kwingi, ina kupiga vyombo, ina kucheza kwingi. Sababu ni jambo la kufurahia. Na katika hilo tunatakikana uwe tunatamka yale mema ya Mungu ambayo ametutendea, vile vitu ambavyo ametupigania, ukuu ambao Mungu mwenyewe ametudhihirishia. Somea hapo katika Isaya 12 mstari wa 4. Isaya 12 mstari wa 4.
Isaya 12 mstari wa 4 inasema, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo shukrani ya kwako he. Isikile kwako moyoni hikei na hapa kanisani hikei. Lakini hata kukokonza. Goma go Mulungu zikuhendewa amwambiwe wote wa mataifa. Kala si Mulungu. Kala si baba. Kala si Mulungu. Gomo kazi kabiliwana go mwaka huu. Ningekuwa sijasimama. Lakini Mungu amenisaidia, ninamshukuru Mungu.
Amen.
Watangazieni mataifa, tamkeni matendo yake makubwa ambayo Mungu amewatenda, wapate kujua. Na nyinyi wenyewe muwe na mioyo ya kushukuru, mumwimbie Bwana, mumchezee Bwana. Na hakika na mumtolee pia dhabihu za kushukuru. Hakika Mungu atakuwa akikutenda. Bwana Yesu asifiwe. Si gosini ni kama voyo na kufunga. Si yote ni ya kuomba na kufunga. Kuna mengine ambayo ni umshukuru tu Mungu na yeye akamilishe. Ni hayo, Mungu awabariki.
Amen.